Ali Hatib Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu, na usubscribe na kushare katika channel yetu ya Allykk TV, na ni follow TikTok na Instagram kama Allykk 2021. Zawadi ya mwaka ya mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka bado zinaendelea. Sasa tunawapeni zawadi kubwa kubwa sana katika huu mwaka wa 2025. Hii ni zawadi kubwa sana ambayo tunawapeni katika kipindi cha kumaliza mwaka huu wa 2024, ili ukautumie mwaka wa 2025 kutengeneza mafanikio, kutengeneza bahati zako vizuri, kwenda kuanzisha mambo unayoyataka yawe vizuri. Mara nyingi kumekuwa na utata katika masuala ya kufunga ndoa. Unakuta tafuta tarehe nzuri, tafuta mwezi mzuri na nini, mnahangaika nayo. Mara nyingi mnaenda kuanzisha kujenga nyumba, kununua vyombo vikubwa kama magari na kadhalika, kulima mashamba, lakini haujui kwamba mwezi wako sahihi ambao ungekubeba katika kile ambacho unataka kukifanya kiendelee, hamjui. Kuna wakati tulianzisha darasa lakini tulistopisha kidogo kutokana na gundua kwamba maswali yanakuja kuwa mengi mengi sana. Sasa tutakuja kurudisha lile darasa kwa upana kwa kuwaeleza katika kila mwezi na sifa ya jina lako katika mwezi wa huo una shida, una faida gani. Lakini hapa tunawapeni maelezo ya herufi A mpaka Z katika miezi yote 12, yani kwa jina lako ujue kwamba mwezi gani wa kwako wewe bora. Tunarejea tena kwamba mkumbuke katika tafiti ambazo tunawapeni, hizi ni tafiti, hizi sio vitu vya kusoma nyota. Huu ni utafiti uliokamilika. Kwenye kila mwezi Januari mpaka Desemba, hiyo ni miezi ambayo imeunda nyota 12. Januari mpaka Desemba, yani kuihesabu tu Januari mpaka Desemba umeshaunda nyota 12. Na ufahamu nyota, kila nyota inafanya kazi kwa kila baada ya lisali moja. Na baada kutoka kila baada ya lisali moja ndio zimeenda kutengeneza siku, na hatimaye zikatengeneza siku 7. Kutoka siku moja siku 7, na baadaye tukatengeneza mwezi. Sasa mwezi Januari ni mwezi wa akina nani na sifa yake ni nini? Mwezi Januari wenyewe ni herufi J na V. Kama wewe unajijua kwamba umezaliwa na jina lako ulilopewa kuanzia uchanga ni J au V, limekulea kutoka uchanga mpaka miaka 3, 4, 5, basi jua kwamba mwezi bora kwako, mwezi wenye bahati na wewe, mwezi ambao Mwenyezi Mungu anakufungulia riziki, mwezi ambao wewe unafunga mwaka na kufungua mwaka ni mwezi wa Januari. Hilo nataka ulifahamu, uliweke kwa umakini. Sasa kwa ujumla wetu Januari tunaitumiaje? Januari ni mwezi wa mali. Januari ni mwezi ambao unakuonyesha umiliki wa mali, unakupa nguvu katika umiliki wa mali. Kwa hiyo inawezekana kama una ndoto za kumiliki mali, unatakiwa kuomba sana hapo, kutambika hapo. Kama unataka kuanzisha chochote, kama ni biashara, kujenga, kuoa, kuolewa, kama we ni J au V, basi Januari Mungu ndo anakufungulia. Chunguza. Januari ikikaribia, kuna misukosuko kidogo unaweza ukapata, lakini baada ya hapo unakuta ndani ya hiyo Januari unafanikiwa. Lakini hata kama ikiwa ni J au V, alafu umekutana na kifo ndani ya Januari, maana yake umekufa katika mwezi wako bora. Tafsiri, una neema katika kifo chako. Mwezi Februari. Mwezi Februari au mwezi wa pili, herufi zake ni I na U. I na U. I na U kana kwamba jina lako limeanza na kama vile Isa au Ibrahim, U kama vile limeanza Umi au Ufunuo. Kwa hiyo hizo ndio I na U kwa kutamka, kama vile wengine wanaitwa Yvonne. Yvonne pia yuko kwenye I. Mwanaidi yupo kwenye I. Kwa mwezi Februari ni mwezi wa I na U. Sasa mwezi Februari tunapata nini?
Mwezi Februari kiuhalisia hasa ndio mwezi ambao ulistahili kusafiri. Ndio mwezi ambao kama vile safari nyingi ziko katika mwezi wa 12, hasa kwa taifa kama ile letu la Tanzania. Mwezi wa 12 unaona hata ajali zinakuwa nyingi kwa sababu watu wengi wanakuwa wanasafiri, na hii ni taratibu ambayo imekuja kutokana na nini? Kutokana na mifumo ya kwamba shule mbalimbali kunakuwa zimefungwa katika likizo ndefu. Kwa kuwa likizo kubwa inapatikana katika mwezi wa 12, na imekuwa tamaduni ya hata waliokuwa vioni kwenda kupata mapumziko ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo watu wanasafiri sana ndani ya mwezi wa 12. Lakini uhalisia hasa katika miundo ya nyota 12 ilistahili safari nyingi zifanyike ndani ya mwezi Februari au mwezi wa pili. Huu ni mwezi bora sana katika masuala ya safari. Kwa hiyo hata kama utakuwa kwa nyumbani kwako umepokea mgeni katika mwezi Februari, ni mwezi unayekupa neema. Lakini ibada za maombi mengi magumu yanayokupitia au mazuri, basi ukifanya ndani ya mwezi Februari utakuwa umefanya bora zaidi. Ni mwezi mzuri katika masuala ya ibada mbalimbali, iwe matambiko, iwe maibada yoyote, lakini ibada inayomtaka inayoelekea kwa Mwenyezi Mungu, basi Februari ni mwezi mzuri sana. Lakini kama wewe unataka kubadili dini, unataka kubadili imani, basi ibadili katika mwezi Februari, utafanya vizuri, kwa sababu ndio mwezi uliokaa kiimani, ndio mwezi wenye uchifu, wenye utawala. Lakini vile vile kama unataka kusimikwa, sijui sasa hili kusimikwa Kiswahili tunasemaje? Tushazoea kusema kilugha hivyo hivyo, kusimikwa, yani kama vile kutawazwa. Yes, kama unataka kutawazwa kuwa mtu fulani, kuwa mtu fulani, kama una uwezekano ukapeleka mwezi wa pili, utakuwa umefanya kitu kizuri sana, na hicho kitu ambacho utakuwa umetawazwa, kama ni cheo, kama ni nini, utakitumikia vizuri sana na kitaleta faida kubwa kwa kila malengo ya iko cheo, iwe kwako au kwa watu ambao wanakwenda unaenda kuwatumikia, basi kitaleta faida kubwa sana. Kwa hiyo kama wewe una jambo unataka kulifanya na unaweza kulipanga wewe mwenyewe, huenda tuchukulie mfano kama sisi watu wa tiba za asili, kuna wanafunzi wako na wanataka kuwakabidhi uganga na wanataka ukawe bora, basi wakabidhi katika mwezi Februari au mwezi wa pili. Kwa hiyo vile vile hata ndoa unaweza kuzifanya ndani ya mwezi wa pili, lakini ni mwezi ulikaa kiimani. Kwa hiyo unasema hata kama unataka kubadili dini yako kutoka kuabudu na hawa unakwenda kuabudu na hawa, fanya mwezi wa pili ili uwe msahihi katika moyo wako. Kwa tuzingatie sana hili. Lakini ni mwezi ambao tunaweza kuutumia katika kuhama katika nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Ni mwezi ambao tunaweza tukautumia katika kuanzisha makazi, kuhama mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, au kuhama nchi moja kwenda nchi nyingine. Yaani swala la kuhama unaweza kulifanya katika mwezi wa pili. Lakini kama kuna ugomvi katika ndoa yako na mahusiano yako na mmeenda kuyazungumza na kuyamaliza, sasa mnarudi upya kuishi, ni vyema mkarudi katika mwezi wa pili au mwezi Februari. Na ndio maana wajanja wakatengeneza zile sikukuu za wapendanao katika mwezi wa pili, kwa sababu ajili ya kupokea moyo wa mwenzio wa upendo. Natakiwa mcheze sana na akili za watu, yaani mjue kuna vitu vingi ambavyo tunachezeshewa tu kiakili akili, lakini vina maana sana. Kama unataka kutoa zawadi, kutoa sadaka, kama wewe unalenga kutoa sadaka, kama wewe unalenga kutoa zawadi, katoe katika mwezi wa pili. Sasa kwa nini ni mwezi wa pili? Kumbuka pia kuna ujanja mwingi ambao umechezeka katika hii miezi, lakini Kwa sababu katika nyota 12 mwezi wa kwanza ni mwezi wa tatu. Kwa kama mwezi wa kwanza ni mwezi wa tatu, manake huu mwezi Februari unakuwa ndio mwezi wa pili na mwezi wa 12 katika hesabu za nyota. Mwezi Januari unakuwa mwezi wa 11 katika hesabu za nyota ambazo zingekuwa hivyo huko wametuchezesha chezesha. Sasa tubakie katika uhalisia ambao mnaufahamu, kwa tuuache kama mwezi wa pili. Ila mimi nakwambia yale ya kuyatenda ndani ya mwezi wa pili kama tulivyoanza ya Januari. Januari sana ni mali na utajiri, uongozi. Kwa kama una ndoto na nia za kama hivi tunaingia kwenye uchaguzi kipindi hiki, basi mipango yako ianzie mwezi Januari. Nia zako zianzie Januari. Maombi yako yaanzie Januari. Lakini katika mwezi wa pili, katika masuala yoyote ambayo yanaendana na kutawazwa cheo, kutawazwa kazi, kuhama mji, kuhama mkoa, kusimikwa katika mambo mbalimbali, basi mwezi wa pili. Na ni kama unaweza kana kwamba ukapanga hata ndoa yako ukaifanya mwezi wa pili, nayo inakuwa sio kitu kibaya, ni kitu kizuri tu. Ila ndoa mpya zina siri nyingine, tunabidi tuangalie ni nani na nani wanaoana. Ila katika ndoa ambazo sio mpya, kwamba zilipata hitilafu sasa wanarudiana, basi ni vizuri katumika mwezi wa pili kutoka yule ambaye ameondoka katika mji na anatakiwa kurudi katika mji, akarudi ndani ya mwezi wa pili, itakuwa vizuri sana. Na tukumbuke tunawapa na rangi Januari rangi yake ni nyeusi, mwezi wa pili rangi yake ni zambarau au papo. Tunakwenda mwezi wa tatu, A, M na Y. Hapa ndiko mwaka unaisha, hapa ndiko mwaka unaanza. Na ndio maana katika wale wasomaji wenu wa nyota wanawaandikieni Machi 21 mpaka Aprili 20. Aprili 21 wanaenda na hizo hesabu, kwa sababu wameanza na Machi 21, kwa sababu Machi ndio imetanguliza nyota ya namba 1, nyota ya kwanza. Kwa hiyo tunapotaka kuhesabu katika nyota tulikuwa tuanzie Machi kama ingekuwa ndo mwezi Januari. Sasa tuiache kama ilivyo, mwezi Machi au mwezi wa tatu ndio mwezi wa nyota ya A, M na Y. Mwezi huu sifa yake kubwa sana uhai, ndio sifa kubwa sana katika huu mwezi, uhai. Kwa kama kuna wewe ni AMY, lakini hapa mimi ninayezungumza nazungumza katika sifa ya miezi, kwamba mtu yoyote wa jina lolote anaweza kufanya kitu ndani ya ule mwezi katika sifa ile iliyokuwepo ndani ya ule mwezi. Sasa sifa yake ya wenye herufi zao katika mwezi huu wa tatu ni A, M na Y. A, M, Y zilizokamilika. Sasa kwa mtu yoyote pia anaweza kufanya maombi ya kuomba uhai, kuendelea kuishi katika huu mwezi wa tatu. Amani ya moyo unaweza kuomba, kwa sababu kwa kuwa ni mwezi wa nafsi, mwezi wa uhai, ni kama tunavyosema kwenye majina ya A, M na Y kwamba misimamo, hofu, wasiwasi. Hasa nafsi iko imeumbwa na wasiwasi. Kwa hii mwezi wa tatu, lakini fanya maombi ya kuomba uhai. Mwezi wa nne au mwezi Aprili, herufi zake ni B, N na Z. Herufi B, N, Z ndio mwezi Aprili au mwezi wa nne. Mwezi huu sifa yake kubwa sana ni kujituma, kutafuta riziki. Ndio sifa ya mwezi huu, ni kujituma. Na kama utagundua, ndo mwezi ambao mara nyingi masika inapatikana, mvua za masika. Kwa nini? Kwa ajili kwamba wakulima mbalimbali katika msimu wa mvua za masika ndio wanajituma zaidi kwenda mashambani.
Yaani walishaandaa mashamba huko, lakini huu ni mwezi ambao kujituma katika kuhakikisha mazao, ile mvua inayoshuka inakuwa na faida katika ardhi. Lakini ambaye pia sio mkulima, mwezi huu ni mwezi mzuri katika kujituma. Sasa tunaendelea kwa utaratibu, nikianzia pale chini tulikoanza kwenye namba 1 Januari. Kwa mfano imefika Januari, wewe hata kama jina lako sio J sio V, lakini hukuwa na nia yoyote, hukuwa na malengo yoyote ya kumiliki kitu mali ndani ya huo mwaka, tayari umezembea. Imekuja Februari, hukuwa na malengo yoyote ya kiupendo, ya kiimani, ya kusafiri, yani kuona kwamba hapa nilipo hapa nifai, bora niondoke, aya niende sehemu fulani nikajaribu huko. Yani hukuwa na malengo ya aina yoyote, yani unaendelea kuwa unaishi kizembe. Kwa hiyo una maana kwamba ndo wale watu Januari mpaka Desemba wakiulizwa ulikuwa na malengo gani na nini, lakini wanaongea, lakini hawana kitu ambacho kimenyooka. Kwa maana kila mwezi unatakiwa uweke nia zake na ufanye yale yanayotakiwa. Kwa hiyo kama umeona kabisa uliishi mwaka mzima au miaka kadhaa katika eneo fulani na hakuna mafanikio, inapofika Februari lazima uweke nia, yani uondoke katika lile eneo uende eneo lingine ukapokelewe ndani ya mwezi Januari, Februari. Nimerudi nyuma kwa ajili ya kuwekea sawa katika huu mwezi wa 4 au mwezi Aprili. Kama ni mwezi wa kujituma, lakini wewe umekaa tu hujajituma, alafu unategemea mafanikio ya mwaka, utakuwa unafeli. Huu ni mwezi wa kutafuta, mwezi wa mipango, mwezi Aprili au mwezi wa 4. Mwezi wa kuhakikisha kwamba unapata kitu kinachoingia ndani, mali. Mwezi wa 5 ni C na O. Mkumbuka mwezi wa 4 herufi zake ni B, N na Z. Samahani, nimeruka kidogo. Mwezi wa 4 herufi zake ni B, N, Z. Ni mwezi wa kujituma, ni mwezi wa kusikilizwa, ni mwezi wa kuongea. Huu mwezi wa 4 au Aprili ni mwezi wa wanamuziki. Ina maana kama ni mwanamuziki mchanga, kafanya rekodi zako ndani ya mwezi wa 4 na achia muziki wako ndani ya mwezi wa 4 ili uweze kupokelewa kwenye masikio ya watu na ukafahamike. Mwezi wa 5 herufi zake ni C na O. Mwezi huu wa 5 ni mzuri sana katika kutengeneza ujauzito kwa wale wenye nia ya kupata watoto, kwa wale wanaoteseka na watoto. Mwezi wa 5 ni mwezi mzuri wa kufanya ibada hiyo, ukaomba kupata watoto. Lakini ni mwezi mzuri katika kushirikiana na watu wa jirani, kujenga umoja na majirani zako, kujenga urafiki na majirani zako. Ni mwezi mzuri sana. Lakini ni mwezi ambao unatakiwa kutumia nguvu kwenye chochote ambacho kinastahili utumie nguvu zako. Sasa nguvu bi maana kwamba kuna kitu kinakukera nyumbani kwako na unataka ukitoe, iwe mtu au kitu. Labda kuna mti, huo mti unaona kila siku unapanga kuukata unashindwa, unapanga kuukata unashindwa. Mwezi wa 5 ukate, ung'oe. Labda kuna mtu nyumbani kwako unakukera, unataka umfukuze, kila wakati unataka kumfukuza unashindwa, unataka kumfukuza unashindwa. Mwezi wa 5 mfukuze. Labda kuna jino linakuuma kila wakati linakusumbua, linakusumbua. Mwezi wa 5 kang'oe. Naomba tueleweke vizuri. Tapeni sifa. Herufi zake ni C na O. Lakini tunakwenda mwezi wa 6. Mwezi wa 6 ni mwezi wa vitu vingi kujifunga, ni mwezi wa siri. Sasa mnatakiwa mjue sana Mungu jinsi alivyotengeneza.
Herufi za mwezi wa sita ni D na P. Alafu zingatia katika kila herufi, tazama hata wale watu wake na ile sifa ya mwezi. D na P ndio wahusika wa mwezi wa sita, lakini mwezi wa sita ni katikati ya mwaka. Kwa hiyo unapofika mwezi wa tisa, manake tuko nusu ya kumaliza mwaka, yaani kuanza mwaka kukata katikati kuelekea mbele. Sasa katika ule mwezi wa sita, moja kati ya siri ni mavuno uliyoyapata kutoka uliyoanza Januari, Februari, Machi, Aprili. Sasa umekuja hiyo wa sita nini, Juni. Ni mwezi ambao unahitaji uwe na siri. Ni mwezi ambao siri yake ni kile ulichokiweka ndani, kukificha, kukitunza, kwa maana ya kusubiri mihangaiko ya mwaka unaofuata Januari huko tena. Sasa hapa unatakiwa kutunza na kuficha, kwa sababu una miezi inayokwenda mbele mpaka mwezi wa 12 ina sifa yake. Sasa katika sifa hizi kwamba hiki ulichokivuna kutoka Januari mpaka mwezi wa sita ndio kitu ambacho unatakiwa mwezi wa sita ukifiche, ukitunze, kikusaidie wewe na wahusika wako. Siri zake, angalia watu wa D na P walivyokuwa na moyo wa kuficha, wana siri. Sasa sio wewe yani umekaa bana, mwaka huu nashukuru Mungu sana bana, nimevuna gunia 20, nimevuna gunia 200. Kwa unatangaza ulichokuwa nacho. Kwa nini wasije kukuomba shida? Kwa mwezi wa sita siri yake kubwa ni kuficha, ni kutunza. Herufi zake ni D na P, kumiliki kilichokuwepo ndani. Sasa tunarejea pale, kama uliomba ndo watoto ndani ya mwezi wa tano, mwezi wa sita baridi inakuwa imechomoza, baridi ambayo itapatikana kuanzia mvua mvua za mwezi wa nne, ukija kujumuisha mwezi wa tano kama ulinuia kupata watoto mwezi wa sita, basi uwezekano wa kupata ujauzito au kuweka ujauzito unakuwa mkubwa, kutokana pia na mifumo ya vibaridi baridi ambavyo vinatawala katika ule mwezi. Unajua kuna hali ya baridi isiyokuwa na mvua na kuna hali ya baridi yenye mvua. Kwa hiyo kutoka kwenye mvua mvua kuingia kwenye viukungukungu na vimawingu mawingu na vibaridi fulani, vibaridi vile vina maana si tu kwenye mimea, mpaka kwa viumbe kupata ile hali ya vibaridi baridi, na unakuta kwamba muda huo wewe sasa na mkeo au wewe na mumeo mnajisikia raha kuchelewa kuamka kama hamna shughuli ya kufanya. Kwa pale ujauzito zinapatikana. Na ukitaka kujua hiyo, angalia wale watu ambao wanafuga mbwa, haya mambwa koko ambayo hayako kwenye matunzo bora, yameachiliwa achiliwa. Hasa mwangalie yule mwenye mbwa jike. Hii miezi ya sita unaikuta kwamba ni yule mbwa jike pale ameleta wageni, manake mimbwa dume yote inahamia pale, kwa sababu kibaridi baridi kinaruhusu tendo lifanyike. Kuna hadithi nataka kuichukua vizuri. Tunasonga mbele. Mwezi wa saba herufi zake ni E na Q. Lakini mwezi huu wa saba katika herufi E na Q, mwezi huu sifa yake kubwa ni taarifa, ni kupeana taarifa. Sasa kwa nini huu mwezi wa saba ndio umeenda kuwa wa taarifa? Na herufi zake ni E na Q. Kutoka kilicho ulichokitafuta kutoka mwezi Januari mpaka wa sita mpaka wa saba, hapa wa saba wewe utakuwa na mipango ya kupanga na watu, utaweza kupata visafari au kutafutwa, au kama siku hii ulimwengu wa sasa unapigiwa simu, kwa sababu kuna kwenda sasa mwaka unapanda miezi, kiangazi kinaingia. Tumetoka msimu wa mavuno, msimu wa kilimo, msimu wa mvua, msimu wa masika, tunakwenda kwenye msimu wa jua msimu wa kiangazi. Kwa kuwa tunaenda kwenye msimu wa kiangazi, kwa hiyo kuna kitu sasa pale kinaingia mwezi ule wa saba, baridi inakuwa imekomaa na inakwenda kuishia. Sasa mwezi wa saba ni mwezi wa taarifa. Moja katika taarifa zingine sio tu kumwambia mtu, ila ni mabadiliko ya kiafya, ni mabadiliko ya kishughuli, ni mabadiliko ya sehemu ambayo pia ulikuwa unapatikana. Tukianzia kama ni mwanamke, inawezekana akabeba ujauzito. Anawezekana sasa kwa kuwa ameshika ujauzito amekuwa na mabadiliko ya kukaa kwenye vikundi na akawa analalalala, kwa hapatikani. Amekuwa na mabadiliko hata kama anapatikana, lakini tumbo lake limeanza kujionyesha kwamba ana kitu tumboni. Anakuwa na mabadiliko labda ya kuumwaumwa viugonjwa ugonjwa vidogo vidogo kutokana na ujauzito alioubeba. Lakini inawezekana kwamba mwanaume pia vile vile umekuwa na mabadiliko kutokana na ulezi wa mtoto aliyepatikana tumboni, ule ujauzito. Ukiwa sasa kuna mabadiliko ya kikazi kwa mkeo na unalazimika kumsaidia baadhi ya kazi, kwa hiyo tayari ni jambo ambalo utatoa taarifa kwa wenzio ambao mlikuwa mkutane kama ilivyokuwa kawaida. Sasa kuna majukumu yamekuja nyumbani na unalazimika kutoa taarifa huko. Kwa ni mwezi wa taarifa. Pia ni taarifa, mtu hata kama akionekana kitumbo kishaonekana mbele kwa kumbe yule mjamzito, yule mjamzito, kwa taarifa zinakuwa zimepatikana. Lakini kama haijatosha, tuchukulie ni mfanyakazi lakini umelima, au ni mfanyabiashara lakini umelima, au ulikuwa na mipango yoyote hapo katikati ikaenda vizuri kutoka hata Januari uliweza kuzingatia. Kwa hiyo unaweza ukatoa taarifa labda ofisini kwako kutokana na mabadiliko ya kiuchumi, unataka sasa kujitegemea ukajifanyia vitu vingine. Inawezekana ulinuia vizuri katika Februari na umelima, umepata sasa, umepata nauli ya kwenda nchi unayotaka kwenda au ya kufanya kitu kingine. Kwa hiyo kuna mabadiliko. Labda pia ulikuwa mkulima lakini umepata pesa ambayo unaona ukafanya biashara. Kwa hiyo lazima utafanya mataarifa mbalimbali na watu. Kwa mwezi wa saba unakwenda kutumika kwenye taarifa. Taarifa yoyote. Taarifa yoyote. Lakini itatumika hapo. Tunakwenda mwezi wa nane. Kumbuka mwezi wa saba herufi zake ni E na Q. Lakini tunakwenda mwezi wa nane, herufi zake ni F na R. Mwezi huu wa nane tunakwenda kuutumiaje au unatupa sifa gani? Wahusika ni F na R. Ni mwezi wa kuanza kuona misukosuko. Ni mwezi wa kuanza kuona magumu. Ni mwezi wa kuanza kupata kuona afya inayumbayumba. Ni mwezi wa kuanza kuona kesi zinakuandama. Ni mwezi wa kujilaumu kwenye kile ulichokivuna kutoka Januari na kuanza kupotea. Sasa unavukaje salama hapo kwenye mwezi huu wa nane? Herufi zake F na R. Wenye bahati ni F na R. Kumbukeni, katika kila mwezi nataja herufi zake kwa sababu hao ninawatajia wao ndio wahusika wa ule mwezi, na maana ni mwezi wao wa bahati. Lakini sisi wote tunapita katika ule mwezi, unakutana na nini ndani ya ile miezi? Kwao ni mwezi wa nane ambao utaleta misukosuko na unakuwa na matukio mengi ya magonjwa, unakuwa na matukio mengi ambayo yanaanza kuleta utofauti. Sio kama naelewaka. Lakini kikubwa utakachokipokea ndani ya mwezi wa nane sio kitu kizuri, ni kitu kibaya. Tunasonga mbele. Mwezi wa tisa. Mwezi wa tisa unakwenda kukamilisha kwamba baada ya mwezi wa tisa mbele kuna miezi mitatu. Sasa kuna kitu unatakiwa ujifunze hapo. Ukitoka namba, yani sifuri sio namba. Kwa tukianzia namba 1 mpaka namba 9 kuna namba nyingine.
Jibu rahisi, hakuna namba nyingine. Jibu rahisi, hakuna namba nyingine. Kwa mwezi wa tisa ni sehemu ya kupokea bahati. Umeweza kuhesabu 1 hadi 9. Ni mahala pa kwenda kupokea bahati. Sasa bahati gani tutazozipokea ndani ya mwezi wa tisa? Herufi zake ni G na S. Herufi zake ni G na S. Bahati za aina mbalimbali, lakini nitawapeni bahati ambazo hamkuzifikiria. Bahati za kusaini uhai, kuendelea kuishi. Manake ndani ya mwezi wa tisa kuna kuja hali ya hewa ambayo ukiivuta na ikiwa na bahati nayo unapata ile oxygen ambayo itafanya kwamba uwe na nuru zaidi ya kukubalika mbele za watu. Lakini unaweza kupata oxygen ambayo malaika wakakupenda na ukapata wakakwepesha misukosuko ambayo ilistahili upate kifo, na ukapata kuyumba tu kidogo na ukaendelea kuishi. Lakini ni mwezi wa ndoa, ni mwezi wa kufunga ndoa sahihi kabisa. Mwezi wa tisa ni mwezi wa kuoana. Kwa kuwa mwezi huu wa tisa ni mwezi wa bahati, ni mwezi wenye sifa ya upendo. Kumbuka, hata kama ulifanya kizuri kutoka Januari mpaka umevuka kikwazo cha mwezi wa 8, inapofika mwezi wa tisa manake utakuwa na sifa nzuri kwa watu, na tayari akili zimebadilika, watu wanaangalia mwezi wa 10 waanze kuandaa mashamba. Sasa katika hatua huu mwezi wa tisa ambayo herufi zake ni G na S, wewe kama umetenda mazuri katika kipindi chochote na ulitenda haki kwa watu, hapa utasifiwa kwa mazuri na utakuwa mtu mwenye baraka na mwenye furaha na mwenye upendo. Lakini ni mwezi ambao utatathmini mapenzi yako, jinsi gani uko na mapenzi mazuri, unapenda watu, unapendwa. Mapenzi manake sizungumzii mapenzi ya kitandani tu, nazungumzia mapenzi ya kupendana, hata mwanaume kwa mwanaume katika ushirikiano, mwanamke kwa mwanamke katika ushirikiano wa mambo ya aina mbalimbali. Sasa huu mwezi wa tisa unakupa majibu katika upendo, lakini ni mwezi ambao utapokea bahati zako huu mwezi wa tisa. Tuchukulie leo hii tuko mwishoni mwa 2024, tunakwenda kuikaribisha 2025, lakini bahati za 2025 tulizipokea mwezi wa tisa wa 2024, ndiko tulikopokea bahati. Bahati ya kwanza ni kupata uhai, uvuke, kupata kuendelea, yani ile upepo ambao unaotokea mashariki unaovuta kupitia pua yako ambayo inakufanya upate oxygen kuendelea kuwa na wewe, yani pua yako kuwa imechaguliwa kuendelea kupokea hewa ya oxygen ili uendelee kuwa hai. Ulisaini mwezi wa tisa. Na kama ukupata saini mwezi wa tisa, basi ni jibu la kuonekana kwamba utakufa katika wakati gani. Malaika ndo wanajua. Tuko sawa? Sasa unatakiwa ufahamu, hata unaenda kwa mganga anakupimia nyota, anaona huyu hapana, huyu sidhani kama ataendelea mbele, kwa sababu anakutafuta kwenye ramani, kwenye oxygen, kwenye mwezi wa tisa hakupati, hakusomi, haujaingia kwenye daftari ya yule anayeachia hewa. Hiyo ni bahati, yaani kuendelea kupata pale ni bahati. Ni bahati ya chochote ambacho unakiona kwenye mifumo ya bahati katika ulimwengu, ni mfano ambao unaweza kuupeleka hapa. Lakini nimekwambia kitu gani ufanye katika mwezi wa tisa. Ni mwezi mzuri katika upendo na hasa pia kufunga ndoa. Ni mwezi mzuri katika kuanzisha mahusiano. Ni mwezi mzuri wa kula bata, kuenjoy. Mwezi wa kumi. Mwezi wa kumi ni mwezi wa maandalizi. Ni mwezi wa maandalizi yaliyonyooka. Herufi zake ni H na T. Ni mwezi ambao utakushtua. Ni mwezi ambao Unatakiwa kushtuka. Kumbuka, utaona mwezi wa 10 umefika. Herufi zake ni H na T, sawa? Kumbuka, hebu iangalie H na T, nyota yake inafanya kazi gani? Kifo, sio? Hasa mwezi huu wa 10 ni mwezi wa maandalizi. Maandalizi gani? Maandalizi ya chochote, kwa sababu utakuwa na mwezi wa 11 na 12 kuufuta mwaka. Sasa wakati huu mwezi wa 10 umeingia, huwezi ukafika mwezi wa 10 ukasema mwaka huu bado nina malengo. Mwaka bado nataka nipambane ndani ya huu mwaka. Hapana. Maanake atakuwa umebakiza miezi miwili, yaani miezi 10 yote wewe hujafanya chochote, hujakusema utakuja kufanya kitu ndani ya miezi miwili. Hapana. Yaani wewe sana sana hapo utakuwa unawaza, mwakani bwana nipambane, mwakani ndio kitakachokuwa. Sasa nakufundisha kitu kimoja ukielewe kwamba ni mwezi utakaye kushtua na ni mwezi ambao unatakiwa kushtuka. Kwa mfano, hukulima mwaka ulioisha, imekuja Januari mpaka hapo umefika mwezi wa 10, wewe hukulima, hukuwa na shamba. Sasa mwezi wa 10 unakushtua uanze maandalizi ya kuwa na shamba, ufahamu mwaka umeisha, unakokwenda sio, ufahamu akili yako imekaa kizembezembe. Na kutoka Januari mpaka inafika hii Disemba, mwezi wa 10, Septemba ile pale ukufanya kitu, umepata bahati gani bahati gani, lakini hii Disemba inaenda kukuthibitisha kwamba namna gani wewe hupati maendeleo ndani ya mwaka kwa sababu huna misimamo. Kama waangalie watu wenye majina ya H na T, ni moja katika watu ambao hawana misimamo. Anapanga hili, hajalimaliza, anataka hili, hajalimaliza, anataka hili, hajalimaliza, anataka hili, kwa haendelei. Sasa mwezi wa 10 unakupa jibu la kutathmini wewe maendeleo yako yako wapi, kipi umefanya, akili yako inafanya kazi vipi katika kutafuta maendeleo. Mwezi wa 10 unakupa kazi hiyo. Lakini mwezi wa 10 unakuruhusu ujiandae katika mwaka ujao, ufanye maandalizi ya kwenda mwaka ujao, kama ni kulima shamba, kama ni kuandaa biashara, ni zile ndoto za mwaka unayofuata unatakiwa kuzitengeneza ndani ya mwezi wa 10, kwa sababu ni mwezi wa kujitathmini, ni mwezi wa kujichunguza, ni mwezi wa kujiuliza kwamba ulifanya nini kutoka Januari mpaka huu wa 10. Wahusika ni herufi H na T. KH ni H ndio wahusika, si kama tuko sawa sawa. Wao wanaosema wahusika, wao wana bahati na ule mwezi, ambaye sio muhusika, wewe unapitia zile sifa za ule mwezi. Yaani angalia kila mwezi unaotaja katika herufi, kama ni herufi ya mwezi huo, kama hivi tunaosema wa 10 Disemba, H na T, wao wana bahati ndani ya ule mwezi, kwa bado wana kitu, kama wamechelewa wanaweza wakakifanya pale. Lakini wewe ambaye sio H sio T, hapa ni kujitathmini na kuanza maandalizi. Mwezi wa 11, mwezi Novemba, herufi zake ni L na X. Mwezi huu ni mwezi wa mahangaiko, ni mwezi wa mataabiko, ni mwezi wa uadui. Sifa gani zilizokuwepo hapa? Ni kwamba kama ni ndoa, mtu anasema huyu mimi kufika mwakani sitaki niwe naye kabisa huyu. Sasa kumbuka, huo ni mwezi wa 11 Novemba, alafu mke wako au mume wako anazungumza na watu, anaahidi kwamba huyu mtu mimi kufika mwakani sitaki niwe naye, sitaki niwe naye. Hapa huyo mtu pengine hata utendaji wake wa kazi umefeli kwa jinsi mapenzi yanavyomsumbua. Sasa anaahidi kutokuwa na wewe ndani ya mwezi huu mmoja, yani kufika mwakani. Ina maana kutoka hapa siku yoyote, manake huu ni mwezi Novemba, uliobakia hapo ni Disemba.
Mwezi Novemba ambayo ni herufi zake L na X, anapanga vita dhidi ya mtu ambaye alipendana naye, waliishi kama ndoa. Elewa vizuri. Lakini mwezi huu wa 11 Novemba ni mwezi ambao watu wanaacha kazi wenyewe. Ni mwezi ambao watu wanaenda kuharibu, kuhama shamba, anataka kwenda kutafuta shamba alime sehemu nyingine. Shamba la mwaka jana hataki kulima. Ni mwezi ambao watu wanapangiana fitina za aina mbalimbali katika kupokonyana mali au mashamba au vyeo. Mwaka umeisha. Kwa kunakuwa na mipango mingi, kwa hata wewe kama una mipango ya kutaka shamba lile bwana lirudi katika mikono yangu, au nitoke nilipate ile, anamiliki nani anikodishie mimi, au bwana hiki chombo hiki nipate, yani zile kutafuta vitu, lakini unakipata kitu ukiwa umedhulumu nafsi ya mtu fulani, haki yake. Huwa watu wanadhulumiana hapa katika mwezi wa 11. Dhuluma nyingi ziko hapa mwezi wa 12. Mwezi wa 12 herufi zake ni K na W. Mwezi Desemba ambako tunakuwa tumemaliza hizo nyota. KW ndio wahusika wa mwezi wa 12, na kama itazame K na W, moja katika sifa zake ni kuwekeza, ni kukutanisha watu, kufanya vikao. Sasa tunaona mwezi wa 12 watu wengi wako katika mikutano mikutano na kukaa, na hii ilijengwa katika mifumo ya sikukuu, hasa sikukuu za Christmas. Lakini sifa ya mwezi ya nyota yenyewe nayo iko hivyo, ambayo inamiliki mwezi ule wa 12. Nyota hii inasimamia K na W, sifa yake ni hiyo hiyo, kukutana. Sasa kumbuka, kama kwetu Tanzania hapo utaona mikoa ya Kilimanjaro inajaa wageni sana, wale watu wao ambao walikuwa wameenda kwenye mikoa mbalimbali kusambaa kutafuta maisha, lakini katika huu mwezi wa 12 wanarudi kufurahi nao, na maana pia kunakuwa na vikao vingi vya kifamilia, kunakuwa na vikao vingi vya kifamilia, na ni mwezi ambao kwa sababu na kukutana, basi hata watu kukutanisha watoto zao, huyu yuko mkoa huko, huyu mkoa huko, huyu yuko nchi hiyo nchi hiyo, wanakutana nyumbani katika mwezi wa 12 na kukutanisha familia, kujulishana, bwana nimeoa, bwana nimeolewa, bwana tuna mtoto, bwana huyu nimeongeza kampuni, mfanyakazi wangu, huyu bosi wangu. Yani kuna vitu kama hivyo, na ni vikao vya maendeleo ya familia na furaha zaidi, vikao vya furaha zaidi ndani huu mwezi wa 12, herufi zake ni K na W. Sasa nimewafundisha hii kwa sababu ya kupokea vizuri mwaka wa 2025, na uwe mtu ambaye unaweza kufahamu katika kila mwezi na sifa zake, na uwe mtu ambaye wa kujipitisha katika uzembe na kujisaisha. Kadri mwezi mmoja unavyoanza mpaka mwezi mwingine, mwezi mmoja unavyoanza mpaka mwezi mwingine, kwa sababu tunaishi kwa kuona kwamba kama vile tuko sehemu fulani tu, kitu vyote vitakuja. Ishi kwa akili na mipango. Asanzia Januari mpaka Disemba, kila mwezi Mungu kawekea sifa yake katika nyota 12. Wewe upo upo tu, una lolote unalolifanya, una lolote unalojua katika mipango. Na hapa kuna mambo mengi ambayo mengine ni magumu kuwaambieni kwa njia ambayo tunatumia kuwaelezeni. Kwa mfano kwamba hapa tuko public, yani hii ni TV ambayo inawaendea watu wengi, kwa hatuwezi kuna maneno si rahisi kuyasema, ila wale ambao wamekuja kwangu wanajua hizo siri, baadhi yao wale wenye akili tunawapaga hivi vitu kidogo wajue kuishi katika ulimwengu. Utajiri ni mipango, kufanikiwa ni mipango. Kila mwezi una siri ya kuchinja, kila mwezi nilioutaja una siri ya kuchinjia, bila kujali wewe ni nani. Lakini sasa mimi nawapeni ile ninayostahili kuwapeni.
Kwa hiyo J na V mwezi wao wa bahati ni mwezi Januari, na I na U mwezi wao wa bahati ni mwezi Februari, na A, M na Y mwezi wao wa bahati ni mwezi Machi, na B, N na Z mwezi wao wa bahati ni mwezi Aprili, na C na O mwezi wao wa bahati ni mwezi Mei, na D na P mwezi wao wa bahati ni mwezi Juni, na E na Q mwezi wao wa bahati ni mwezi Julai, na F na R mwezi wao wa bahati ni mwezi Agosti, na G na S mwezi wao wa bahati ni mwezi Septemba, na H na T mwezi wao wa bahati ni mwezi Disemba, mwezi Oktoba, na L na X mwezi wao wa bahati ni mwezi Novemba, na K na W mwezi wao wa bahati ni mwezi Disemba. Tuko sawa sawa. Kwa hiyo tukisema nyota 12 kwa maana kwamba Januari ni nyota namba 1, Januari ni nyota namba 10, lakini yani mwezi wa Januari unamilikiwa na nyota namba 10 ambayo mbuzi. Mwezi Februari unamilikiwa na nyota namba 9 ambayo mshale. Machi unamilikiwa na nyota namba 1 ambayo punda. Mwezi wa 4 yani Aprili unamilikiwa na nyota namba 2 ambayo ni ng'ombe, na mwezi Mei unamilikiwa na nyota namba 3 ambayo mapacha, na mwezi Juni unamilikiwa na nyota namba 4 ambayo kaa, na mwezi Julai unamilikiwa na nyota namba 5 ambayo simba, na mwezi Agosti unamilikiwa na nyota namba 6 ambayo mshale, na mwezi Septemba unamilikiwa na nyota namba 7 ambayo ni mizani, na mwezi Oktoba unamilikiwa na nyota namba 8 ambayo ni nge, na mwezi Novemba unamilikiwa na nyota namba 12 ambayo ni samaki, na mwezi Oktoba, mwezi Disemba unamilikiwa na nyota namba 11 ambayo ni ndoo. Tuko sawa sawa. Kwa mwelewe hizo hadithi zilivyokaa, tumia hiyo miezi kwa kuianza Januari. Sasa hii 2025 usikae kizembe, jitathmini katika kila mwezi mmoja mpaka mwezi unaofuatia, uone na ujue vitu vya kufanya katika kila mwezi, na ujue Mungu anagawa riziki hivyo. Wewe sasa igandisha akili yako, tabaki tu hapo hapo. Waluguru wanasema karagabaho na ubozi wako. Ali Hatim Kilusungu, mtafiti wa majina katika maisha ya binadamu. Subscribe na kushare katika channel yetu ya RKK TV, ni follow TikTok na Instagram kama RKK 2021.